Wanasiasa wa Kiarabu nchini Israel waliweka mahema karibu na jengo la bunge mjini Jerusalem na kuitisha mgomo wa siku 3 wa kutokula kupinga ghasia zinazoikumba jamii zao. Mbunge mmoja wa Kiarabu, Aida Touma Suleiman, anasema wamechoshwa na ghasia hizo.
Well, having 79 murders in our society, having every night people shot,
Kumekuwa na mauaji 79 kwenye jamii zetu. Kila siku usiku watu wanapigwa risasi. Magenge ya kihalifu yanawatisha watu kila siku na kuwanyanyasa kwenye maeneo yao ya kazi pia.
groups of organized crimes are terrorizing people every day, terrorizing
Magenge yanalindwa na huku wanatisha watu.
places of work, and they are getting protection.
Imetosha basi, imetosha sasa.
They are giving.
Magenge ya kihalifu katika miji ya Kiarabu yameingia mitaani na kuonyesha wazi wazi silaha zao na kufyatua risasi. Ghasia zimekuwa ni mambo yanayotokea kila siku ambazo zinaripotiwa kwenye televisheni ya Israel. Serikali ya Israel na idara ya polisi wameanzisha programu ya kufuatilia silaha haramu na kutoa msamaha kwa wale wanaosalimisha silaha zao. Lakini kiongozi wa chama cha Arab Joint List bungeni, Bwana Odeh, anaitaka serikali kufanya mengi zaidi kusitisha ghasia.
צריך להתגבר על.
Tunahitaji kukabiliana na magenge ya wahalifu, magendo na silaha ambazo hazijasajiliwa.
We need to deal with gangs of organized crime, black market, unlicensed weapons. The government is the address.
Serikali lazima ishughulikie suala hili.
The government knows how to do it, and it succeeded in other areas of Israel.
Serikali inafahamu nini cha kufanya na imefaulu katika hilo kwenye maeneo mengine ya Israel.
Baadhi ya kampeni za jamii za Kiarabu ni dhidi ya kile wanachokiita mauaji ya kikatili ya kimila, ambapo baadhi ya wanawake wa Kiarabu wanauawa na familia zao kwa kushukiwa kutenda vitendo viovu vya kingono. Wanasiasa wa Kiarabu ambao waliweka hema walitembelewa na washirika wao wa Kiyahudi wanaowaunga mkono kama vile Rabbi Ehud Bandel kutoka kundi la Rabbis for Human Rights.
Jerusalem and held a 3-day hunger strike to protest the violence plaguing their community. Arab lawmaker Aida Touma-Suleiman said that.
The blood of Jewish citizens of Israel is not redder than the blood of the Arab citizens of Israel. We are all equal, and it's about time that the Israeli government and the Israeli police will treat us as equals and will deal with violence within the Arab
Damu ya raia wa Kiyahudi siyo nyekundu zaidi kuliko damu ya Waarabu raia wa Israel. Sote tuko sawa, na wakati umefika kwa serikali ya Israel na idara ya polisi wa Israel kutufanyia usawa na kukabiliana na ghasia katika sekta za Kiarabu.
Jamii za Kiarabu zinadai kuwa iwapo raia wa Kiyahudi ndio walokuwa wakiuawa na ghasia, basi polisi wangekuwa wamechukua hatua zaidi.
sector.
Wanasema wao pia wanastahili kuishi kwa usalama. Aida Isa, VOA, Washington.